Chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi Tanzania kimelaani tukio la kushambuliwa kwa mkazi wa Nyalutanga, kata ya Kisaki, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, Nasoro Mohamed mwenye umri wa miaka 75 aliyeshambuliwa usiku wa manane na kukatwa mkono wa kushoto na watu wasiojulikana katika tukio lililotokea Oktoba 3 mwaka huu mkoani hapo. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Morogoro, mwenyekiti wa chama hicho Names Temba amesema kuwa matukio ya kushambuliwa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi yanaikosesha amani na utulivu jamii hapa nchini.
Nyinyi waandishi wa habari, tumie kalamu zenu vizuri kuelimisha jamii ili unyanyapaa ukome. Waache kutuonea, waache kutuua, waache kutukata viungo ili na sisi pia tuishi kama wengine wasiokuwa na ulemavu wanavyoishi. Lakini pia si nyinyi tu, ngazi mbalimbali, bali na waandishi wa habari vile vile tuna jeshi la polisi, tuna mashirika na taasisi zisizokuwa za kiserikali. Mbali na jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya, bado kuna mambo mengi ya kufanya. Tukitazama sensa ya mwaka 2012 iliyoonyesha kwamba idadi ya watu wenye ualbino Tanzania ni 16,477, lakini kwa sasa tukitumia hesabu hizo kwa makadirio inaonekana kwamba tuko kadirio la watu takriban 19,000. Lakini kwa kuwa wengine hawakuhesabiwa, tunakosa pia takwimu sahihi. Kimsingi tuko zaidi ya hapo.
Naye katibu wa chama cha Albino Yasin Kasiga amesema kuwa matukio ya mauaji ya albino yamekuwa yakihusisha na uchaguzi wa siasa, jambo linalowafanya kutupiwa lawama watu wanaosaka madaraka kwa imani potofu.
Si tu kwa mwaka huu, lakini hata miaka mingine nyuma, historia inaonyesha kipindi chote ambacho kumekuwa na uelekeo wa changamoto za chaguzi hasa zinazohusisha wanasiasa, matukio ya mauaji ya watu wenye ualbino yamekuwa yakiongezeka. Hili ni jambo la ajabu sana, ni jambo la kusikitisha sana. Pengine linatufanya sisi tushindwe kuwa hata na la kusema, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa ukachukua kama hili ni swala, polisi wanalichukulia hatua, wanapeleka mahakamani, lakini hata baada ya huko mahakamani nini kimeendelea, hatua gani zimechukuliwa kwa wale ambao wamefanyiwa matukio kama haya, hatuwezi kupata majibu. Tulishuhudia Modestus Njimbali aliwahi kufukuliwa kaburi lake, tulipeleka kesi, lakini mpaka leo tumefuatilia, hakuna direction ambayo inaonyesha labda kuna hukumu au kuna nani amefanya hivi amechukuliwa hatua. Ni jambo ambalo linatusikitisha sana, na pengine tungesema kwamba tumefika hatua watu wenye ualbino tunaamini kabisa kwamba hatuna amani hata katika kile kinachodaiwa kuwa ni nchi yenye amani Tanzania, katika maisha yetu ya duniani na ya akhera, kwa sababu tunafukuliwa makaburi na tunakatwa mikono, miguu na viungo vyote tukiwa hai.
Mwakilishi kutoka chama cha albino mkoa wa Morogoro amesema kuwa matukio ya kushambuliwa kwa albino ni imani potofu na inabidi zipingwe vikali.
Sisi binadamu kama binadamu wengine, mimi siamini kwamba kiungo cha binadamu kinaweza kikamtadirisha binadamu mwenzie. Mimi naamini hizo ni mila, yaani imani potofu.